Dulazi anachosema ni kweli. Laiti kama wewe angekupa hizo nguvu tangia muda, yote asingetokea haya. Yasijirudie.
Sijawahi kuona mtima wangu unakasirika.
Mkuu, nisamehe.
Mlio wa mbuzi, nyinyi ndio mmesababisha mpaka mtima wangu leo kaondoka bila ya kuniaga. Usiniangalie chupi kama mdebwedo.
Lakini mkuu, pale palikuwa pazito, hata kama ingekuwa ni wewe usingepaweza.
Lakini mkuu, pale palikuwa pazito sana, hata ungekuwa usingepaweza. Umepazingia ngata, umepabeba kichwani. Mimi nataka vitendo, sitaki maneno. Ondokeni.
Pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika.
Wewe ni nani?
Naitwa Mwanamwitu.
Wazazi wako ni kina nani?
Mimi siwafahamu wazazi wangu.
Sawa, lakini wewe ni shujaa na pambazuko inakuhitaji wewe. Hivyo basi, naomba uongozane na mimi. Tumia mto huu kwenda kuishi ng'ambo, ili iwe silaha na ulinzi juu ya maisha yako.
Sawa, lakini mimi ni shujaa wa msituni. Sitegemei mtu unilinde ili niweze kuwa salama. Siko tayari kuongozana na wewe.
Pambazuko inakuhitaji na mizimu imekuchagua.
Sawa, ingawa sina uhakika, lakini muda utakapofika na kama kweli unanihitaji nitakuwepo.
Kudede mama, kudede wo, kudede mama. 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 Kudede mama, kudede wo, kudede mama.
Nuru iwaangazie enyi warembo wa himaya ya Pambazuko.
Amani itawale Pambazuko.
Naona umependeza leo.
Asante.
Zambwa, vipi kuhusu ombi langu nilokuomba?
Chiku, mizimu yenyewe ya himaya ya Pambazuko itanishangaa nikiwa na mrembo kama wewe, maana hata kidogo hatuendani. Upo kama mkojo umenyoka tu chwa kidogo, labda niwe na sanzia au nasemaje?
Bora ungenikataa kuliko kutoa majibu kama hayo.
Chiku, wewe umejaliwa, lakini umejaliwa na umbo la mua tu na ni kichwa tu umejaliwa, na kingine umenyoka. Sanzia.
Yaani mimi niwe na mtu kama wewe? Yaani bora hata niwe na mtu kama Togwa kwa jinsi anavyoonekana vile, ananifaa, sio mtu kama wewe. Yaani kwa kifupi, mimi Sanzia siwezi kuwa na mtu kama wewe.
Asante kwa majibu yako. Umechezea bahati, huwezi pata mtoto mzuri kama mimi.
Bahati ni mkosi huo.
Mimi ndio mrembo wa kijiji, nikikutaka na kutaka, nikikutaka na kupata.
We mshamba, unaona watu tunaopendwa.
Unashindwa tu kuelewa. Upendwi wewe, ila unapendwa na iko kitu ulichokitumia kipo humu.
We mshamba ni sana mimi.
Mimi ndio mzuri wa kijiji.
Nuru ikuangazie ewe Kinendile, mtabiri wa ardhi ya Pambazuko.
Amani itawale. Chirembo, binti mrembo wa chifu.
Mtabiri Kinendile, nikikumbuka vizuri, mara ya mwisho uliomba ruksa kwa chifu ya kuondoka na shujaa wa pande zote, Mwanamwitu, lakini mpaka sasa siuoni uwepo wake karibu yako.
Yule ni shujaa. Kama unavyoona katika msitu kuna mashujaa wanyama. Hivyo basi aliweza kukataa kuongozana na mimi.
Sawa. Kinendile, mtabiri wa ardhi ya Pambazuko, nahitaji kujua kuna ubaya gani mimi nikichagua mtu nimpendaye?
We ni binti nzuri sana na wazazi wako wanakuhitaji na wanajivunia kuwa na wewe. Unapaswa kuwasikiliza.
Lakini mtabiri, mimi mbona sioni kama kuna ubaya kama nitamchagua mwenyewe mtu ninayempenda?
Binti mrembo wa himaya wa ardhi ya Pambazuko, yupo aliyeandaliwa kuwa pamoja na wewe.
Ni nani huyo?
Muda ukifika, majibu ya maswali yako utayapata.
Mtu sahihi ni nani huyo?
We ni binti ambaye mwenye moyo safi, hivyo basi ardhi ya Pambazuko inajivunia kuwa na wewe. Jiandae kuipambania ardhi ya Pambazuko.
Sikapanda uwatozi boiwe. Sikapanda huwatozi boiwe. Aliwela aliwela boiwe. Aliwela aliwela boiwe. Sikapanda uwatozi boiwe. Sikapanda huwatozi boiwe. Aliwela aliwela boiwe. Aliwela aliwela boiwe.
Asante kwa kunisindikiza Mwanamwitu, lakini najua wewe si mzao wa ardhi hii ya Pambazuko. Nikuahidi tu kitu, kwa cheo na nafasi nilionayo kama binti wa chifu wa ardhi ya Pambazuko, utapata nafasi ya kuwa huru kama wanahimaya wengine wa ardhi ya Pambazuko.
Sikapanda huwatozi boiwe. Aliwela aliwela boiwe. Aliwela aliwela boiwe. Sikapanda uwatozi boiwe. Sikapanda huwatozi boiwe. Aliwela aliwela boiwe. Aliwela aliwela boiwe. Sikapanda uwatozi boiwe. Sikapanda huwatozi boiwe. Aliwela aliwela boiwe. Aliwela aliwela boiwe.
Kibanzi mwanangu,
Abe mama.
Mbona kila ninavyoongea na wewe unielewi?
Nini tena mamangu?
Mimi nataka uolewe na Dulazi, maana Dulazi anagombea kiti cha chifu. Akija kupata na wewe utakuwa malikia.
Sawa mama, lakini huyu mwanaume mimi simpendi.
Mwanangu, maana Dulazi ni shupavu sana hapa katika himaya hii ya Pambazuko, na ndio maana mimi nataka uolewe naye.
Mama, unaweza ukawa unavyoviongea ni vya kweli na ni sahihi, lakini hayupo moyoni mwangu huyo mwanaume.
Mwanangu, hivi utanielewa lini? Haya ni maisha yako lakini.
Najua mamangu, nikutoe hofu. Unayoongea ni sahihi sana mamangu, lakini yule mwanaume hayupo kabisa kwenye moyo wangu. Nuru ikuangazie ewe kirembo binti chifu wa himaya Pambazuko.
Amani itawale. Kibanzi, nimekupitia, kuna sehemu naomba unisindikize mara moja.
Wapi tena?
We nisindikize tu, maana siwezi kukupeleka sehemu mbaya.
Msindikize mwenzio.
Haya mama, baadaye.
Nawatakia safari njema.
Sikapanda uwatozi boiwe. Sikapanda huwatozi boiwe. Aliwela aliwela boiwe.
Nuru ikuangazie ewe askari mtiifu wa ardhi ya Pambazuko.
Amani itawale Pambazuko. Sanzia, mlimbwende pekee wa himaya ya Pambazuko, binti mwenye madaa, busara, upole na hekima. Ni bahati kubwa sana kukutana na shujaa kama mimi Kongora wa himaya hii ya Pambazuko. Sese, unapoona shujaa anaongea na shujaa mtarajiwa wa kike, unapaswa kuwapisha. Haya, harakisha, peleka maji hapa. Wewe subiri, wala hupaswi kuwa na uoga. Upo na shujaa Kongora, shujaa pekee anayeaminiwa na Chifu Ngunguli katika himaya ya Pambazuko. Sanzia, naona sasa imeshindikana, inanipasa sasa kutumia njia mbadala. Utanisamehe, na ukisubutu kupiga kelele nitautoa uhai wako.
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko la Afrika.